Kikubwa ambacho tunazungumzia, tunahimiza ushiriki wa wanawake katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, lakini hasa kwenye matukio ambayo TWCC na Trademark ya Africa tunaandaa katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani. TWCC kwa kushirikiana na Trademark Africa tumeandaa, tuna maonesho ambayo yatafanyika pale viwanja vya Mlimani City kuanzia tarehe 9 mpaka 12 mwezi huu, namaanisha Alhamisi mpaka Jumapili. Lakini pia tutakuwa na tukio kubwa la kutunuku wakina mama ambao wanafanya vizuri kwenye viwanda na biashara. Na hizi sherehe za tuzo zitafanyika tarehe 11 pale pale ukumbi wa Mlimani City tarehe 11, siku ya Jumamosi wiki hii. Kwa hiyo tunawahimiza sana wakina mama kuendelea kujitokeza, kujiandikisha kushiriki maonesho, lakini pia kushiriki tukio hili ile la tuzo. Na wale ambao sana sana wale ambao ndio wanaingia kwenye biashara kuweza kushiriki ile tukio la tuzo kwa ajili ya kujifunza kutoka kwa wale waliofanikiwa, lakini pia kunetwork na kufahamu wale waliofanikiwa wamefikaje pale. Kwa hiyo sana sana ni swala hilo na ndilo ambalo tunahimiza zaidi siku ya leo. Na kikubwa kingine nachotaka kuzungumzia ni kuwashukuru sana Trademark Africa, zamani ikiitwa Trademark East Africa, kwa namna ambavyo wameendelea kutusapoti au kuwa na sisi katika kuwezesha wanawake Tanzania. Tunafanya kazi na Trademark Africa kwa muda mrefu sana, sasa hivi zaidi ya miaka 10, na tunashukuru Mungu kwamba hata wanawake ambao tunawatunuku siku ya Jumamosi au ambao tumekuwa tukiwatunuku wengi pia ni zao la programu ambayo inasapotiwa na Trademark Africa. Na huu ni msimu wa 3 wa tuzo kwa wanawake za viwanda na biashara kwa wanawake wajasiriamali Tanzania, na hivyo niwakaribishe sana kuweza kuhudhuria, lakini pia tunawakaribisha Watanzania kushiriki na kutembelea maonesho yale ambayo yataanza tarehe 9 mpaka tarehe 12.
Lengo kubwa la kuwepo hapa ni kushirikiana pamoja na Tanzania Women Chamber of Commerce TWCC kwenye maadhimisho ya mwaka huu ya Siku ya Wanawake Duniani. Tunapoelekea kwenye mchakato huo, tumeandaa maonyesho pamoja na tuzo ambazo zitatolewa kwa wafanyabiashara wanawake ambao wameshiriki. Kuna vipengele kadhaa walioshiriki katika biashara kwa mwaka ulioisha na huu mwaka wa 2023. Lengo kubwa la sisi Trademark Africa ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi pamoja na serikali, lakini pia pamoja na sekta binafsi kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara ndani ya nchi. Na sasa pamoja na TWCC tunaweka kipaumbele kwa mwanamke, wanawake wanapofanya biashara, namna ya kuwatambua, kuwapa moyo na kuwahimiza kuendelea kwenye ufanyaji biashara na kuona jinsi ambavyo pato lao linachangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Na mwisho wa siku ule ukuaji wa uchumi ndio lengo kubwa la Trademark Africa. Kwa hiyo niko hapa pia nikiwapongeza sana TWCC kwa msimu mwingine, msimu wa tatu mwaka huu ambao sasa tunawasupport wa kuweza kutoa hizi tuzo, kumtambua yule mwanamke mfanyabiashara na kumtia moyo kuendelea kufanya biashara, lakini pia kuweza kuonyesha ni bidhaa gani zinauzwa, wanauza kutoka wapi, wanapeleka kwenye masoko yapi. Kwa hiyo ni wiki nzima ya kuweza kumprofile, kumjenga yule mwanamke ambaye anafanya biashara ndani ya nchi. Kwa hiyo ni pia nimpongeze mtendaji mkuu Mwajuma wa TWCC kwa kazi kubwa ambayo wanafanya kwa kipindi hichi chote na zaidi kwa mwaka huu, na kwamba tuko pamoja tukiendelea kuweza kumkomboa huyu mwanamke anayefanya biashara, kumwezesha na kuweza kumtambua pia.